Hi guys, tuko na mrembo hapa ndani ya show. Tumemia pale tuko hapa ndani ya show na mrembo mnoma, mrembo ambaye anaitwa Bindi Gabriel. Lakini hata kueleza tu anafanya nini, ametoka wapi, atakuwa anamueleza pale mazi mwenyewe ni swali lako. Ni kienyeji Pro Max. Unasema kienyeji Pro Max mwenyewe. Wacha na pro ile yenye mnasema hapa bwana. Leo tuko na kienyeji pro ndani ya show. So labda tu kwa labda jina unaitwa labda nani?
Naitwa Bindi Gabriel.
Ah, Bindi Gabriel, umetoka wapi?
Mi natoka sehemu za Nandi Hills, village naitwa Kipsebwa Sosiot.
Oh, unatoka Nandi Hill. Unaita Kipse?
Kipsebwa, Kipsebwa.
Oh, Kipsebwa.
Yes.
Ya, unafanya kazi gani wewe?
Mi ni mwanabiashara, nauza mayai.
Oh, unauza mayai.
Yes.
Huyu mayai unaona inakuletea mambo mazuri mazuri.
Eh, biashara ya mayai sio mbaya, inalipa.
Umeoleka?
Yes, I'm married.
Oh, umeoleka.
Yes.
Wewe uko na miaka mingapi? Kwa sababu unajua naona kama eh?
Miaka.
Eh.
I'm 23 years.
Ukaamua tu sasa, ukaamua tu kuja, umeoleka, mzee wako pia anafanya kazi.
Yes, mzee wangu ako job. Yes.
So ukaamua uuze mayai. Mbona tu haswa nini yamfanye yaani kakuingia ukasema uanze kuuza mayai? Unajua kuna wengine wako kwa nyumba pale wamekaa tu housewife. Wewe mbona tu uliamua kuuza mayai?
Kukuwa housewife si mbaya. Na kitu ilinifanya niuze mayai, mi napenda like sipendi kuona mzee wangu amestruggle sana. Nataka like tusaidiane, unaona? Tukiroba moja. Akipata nipate, tuongeze, tufanye kitu inaonekana. Yes.
Hiyo manze ni poa. Manze unajua hiyo ni idea poa ambayo ulitoa. So, Bindi Gabriel nimesikia sana, nimekusikia sana huko nje. Wewe ni mjeshi mnoma. So nataka tu kuna mtu ananingojea pale. Wanataka wasikie ujeshi wako ni gani? Unasema ni unachekesha kivipi?
Mi unachekesha, nafurahisha, yes, unafanya comedy. Lakini sijaipata mtu wa kunishikilia mkono, like nikipata mtu anaweza ni support kwa hii nini man, naeza kuwa mtu wa maana hapo mbele.
Ai, sasa mimi niko hapa. So nataka aya, fanya mambo yako hapa ya ujeshi sasa, watu wasikie sasa. Nataka sasa twende nalo sasa.
Unataka like nikufurahishe, nikuchekeshe ama?
Eh, nicheke sasa.
Oh, unataka kucheka?
Ukinichekesha nicheke.
Unatamani kucheka sana.
Eh, nataka kucheka sana. Unajua, soon nataka wanalipiwa hewa. So tuende kazi.
Kwani unataka tena tulipe hewa?
Okay. Haujasikia wanataka kulipiwa hewa soon?
Sijui hiyo sasa ikilipiwa hewa sasa si mimi nitahama Kenya.
Unaenda wapi?
Sitatafuta mahali pana hakuna kulipa hewa. Juu sasa tasurvive aje sisi watu tunatafuta? Hapana.
So unasema wakilipiwa hewa si kwisha?
Si kuisha. Hakuna kabisa juu kununua hewa. Kama sahi kufanya hizi biashara ndogo ndogo unaona pesa hakuna. Hakuna pesa sahi. Unatafuta pesa ya kwenda kwa tumbo na kulipa rent na kupeleka mtoto shule. Sasa unakuja kulipia mtoto hewa unajilipia. Mpaka unalipa ya kupumua usiku ukilala unadhani hiyo itakuwa pesa ngapi? Hapo utakuwa umetumaliza, hapana.
Yes.
Hapo hapana, mimi sikubaliani.
Lakini umesikia hiyo kuna scientist ambaye amekuja na collect hewa yote watakuwa wanauzia Kenya. Umesikia hiyo?
Hapana, hiyo mtu hata asikuje Kenya, juu akikuja Kenya si watu tuko chini tutapona tena, tutaonekana sisi watu. Kama hakuna pesa, utatulia aje kama hewa yote imechukuliwa? Unaona ni kukufa tu, hiyo ni kutuua akinye.
Hiyo unasema kwamba vile umetembea hivi ukiona imagine tunatembea hivi umetoka kazi yako unauza mayai. Unasikia chua lipa hewa.
Hapo tu naambia hakuna kulipa hewa. Kama ni kukufa acha tu nikufe juu sitalipa hewa siku zote. Tuwiri hata kupandisha vitu zingine lakini hewa. Hewa. Hii Nairobi ni shida sana, kila kitu utanunua. Mimi nilitoka mahali maji ni mingi, chakula ni mingi, nimekuja kujua shida Nairobi. Eh.
Shida umejulia Nairobi kwa sababu unanunua kila kitu, unanunua kila yaani kila kitu Nairobi ni kununua.
Hakuna kitu ya bure Nairobi. Hakuna. Kwani kuna shamba ya nani na mama yako Nairobi?
Hata nimesikia manyoya ya kuku pia inauzwa Nairobi. Umesikia hiyo kweli?
Wacha hata manyoya ya kuku. Miguu ya kuku, vitole ile ya kuku. Huko Nairobi inauzwa tatu kumi. Hii Nairobi nakwambia hakuna kitu ya bure.
Hey. So hii maisha unaona pindi Gabriel, unaona kuna mambo ambayo happen ha? Kumesikia kuna mkate na panda kangu iko tu pale constant. Unaambia shika mkate.
Mkate hakuna shida. Mkate ikipanda, wacha mkate ipande tu baba. Mkate pandisha tu, pandisha, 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 mkate pandisha.
Mbona unasema ipandishwe?
Ipandishwe lakini hewa ibaki tu, usituuzie hewa, ukituuzia hewa ipandisha mkate juu. Mkate tutatafuta pesa tutanunua. Pesa ni ya kutafuta baba. Lakini sasa usipandishe hewa. Ukipandisha hewa sisi kwisha. Hakuna kitu ingine tunangojea Nairobi kama tutanunua hewa ni kukufa.
Mimi nasema mimi Maureen, mimi pindi mimi wakisema ati wapandishe nini? Mimi nahamia kwa kangumu.
Mimi nilikuwa nataka hata mkate tununue shilingi 100. Ndio hata watu wenye hawapendangi kufanya kazi wafanye kazi wapate pesa. Si ati hata tununue 100 si shida.
Ati
Shida ni mtu ufanye kazi upate pesa. Tununue hii mkate, lakini tusinunue, tusiuziwe hewa.
Si unasema hata mkate ifike 100, uko sawa?
Niko sawa. Si nafanya kazi. Simetoka saa hii kufanya kazi yangu. I have money. Yes.
Guys, ati mkate ifike 100. So
Sasa, si shida. Shida kitu hata inafanya nikubali mkate iongezewe bei, hiyo tunaweza tafuta. Lakini hebu kumbuka kwa hewa. Hewa ni kama mtu amekufunika. Hiyo ni kukufa tu. Mkate unajua hata ukikosa hata kukula hiyo mkate bado utaendelea kuishi. Sasa ukikuja kuuziwa hewa, we unaona kweli kama watu watapona tena? Hakuna kupona hapa.
Na Pindi Kabri, unaona aje kuna wasichana ambao wanaweka makucha kwa nyumba, wanaweka makucha, nimeona kuna wengine wameweka sijui nini, hii kila mahali. Labda unawaambiaje?
Naweza nikawaambia hiyo si mbaya tena, hiyo ni kupenda mtu. Sasa si unasikianga my life my choice. Yes, mtu unaweza ishi venye unataka.
Nataka.
Nataka, yes. Na kila maisha inakuanga na challenges yake.
So unasema mkate pandie kwa hao.
Hata kwa wao ni sawa tu, juu hata ukipata mtu kweli unaongeza makucha. Unaona kama hizi zangu inaitwa natural.
Hii natural.
Yes. Unaona? Hizi ni makucha haina stress. Inaweza fulia mzee nguo vizuri. Inaweza osha vyombo vizuri. Yaani unafanya kila sasa ukikuwa na hizo makucha, huwezi hata chuna ugali uweke kwa mdomo. Hizo makucha ni stress. Sasa kwanza hawa wenye unaweka makucha, nyinyi ndio mnatesa wanaume. Unataka pesa ya wanaume kwa nini? Kila mtu tuache hiyo makucha, kama hauna kazi ya kufanya, remove hizo makucha, fanya kazi vizuri. Yes.
So watoe hiyo makucha waende kufanya kazi vizuri. Na labda umetembea hivi, labda umeona kitu kwa njia, labda huyu ni gani umeona kwa njia labda? Kwa njia labda ukikuja.
Huku Nairobi watu ni wengi. Watu wako kazi, nimetoka. Si unajua place inaitwa Kware, mahali watu wanatoanga mchanga. Nimetoka huko, nimeuza mayai zangu. Sasa naelekea huko kwa hao, nione nitafanya nini.
So kakuja. Na nimesikia hii mambo ya gumboot. Pindi Kabri nimesikia mambo hii ya gumboot.
Gumboot.
Tueleze vizuri hapo nini
Ati inafaa wakati ya hii mvua. Yes, lakini sasa watu huku Nairobi mnatumia gumboot vibaya.
Wanatumia vibaya aje?
Gumboot inaendanga na season ya mvua. Mnafaa kuvaa petpet. Unajua petpet? Petpet ni slippers.
Petpet.
Slippers, hujui slippers? Hata unaweza tumia slippers kuoga kwa bafu.
Slippers.
Yes.
Slippers.
Yes.
Hiyo. So unasema watu wanaitumia gumboot vibaya aje, yani wanatumia aje vibaya aje?
Wewe ukivaa gumboot, wewe uvae gumboot na hii jua unafukuza mvua. Mvua haitanyesha. Unaona hata mawingu inaachana huku Nairobi juu ya watu kuvaa gumboot.
So watu wanavaa gumboot wanafukuza mvua Nairobi. Sisi tunataka mvua inyeshe na watu wanafukuza.
Yeah, ikinyesha hata tupate hizi mboga tunaita chepkerta.
Chebu?
Chepkerta.
Chepkerta ndio nini?
Hizi mboga hizi. Si unaona hata hizi mboga imemea huku.
Oh, hizi terere, mboga.
Terere mboga. Yes.
Mboga. Huku si zinauzwa, hizi ni pesa za, hizi ni pesa bwana.
Hizi ni Pesa bana. Hizi ukichuna hata ijae gunia moja unaweza lala vizuri ulipe rent next month. Sasa hii watu wanalipa rent. Mwezi haijaisha bado, mwezi iko bado kona. Naogopa sana. We.
Na kwetu nasikia ni ya bure. Kwetu ni ya bure hizi.
Huku kwani kwa ushago si inamea peke yake kwa shamba? Hizo si vitu ya kupanda.
Na shebebe?
Shebebe tena ni vitu za kupanda, inatoanga malenge.
Ndio malenge.
Yes, lakini si za kuuza tena. Tena nikiambia mamangu, huko ushago tunauziwa malenge huku Nairobi. Ananiambia, "Kwani Nairobi mmekosa vitu za kununua, mnanunua malenge?" Naambia huku ni biashara, mama yangu.
Nasema malenge kwenu ni bure.
Na unaona
Sasa unajua sasa tuko shamba la mawe, hakuna mtu amelima hapa. Sasa hizo vitu zinatolewa sehemu mbalimbali, tunafaa kununua, si ndio? So tufanye kazi, tupate pesa. Hata mkate kani 70, si lazima watu wakule. Eh, tutakula. Mkate naye hatutaacha.
So unaambia
So fanya kazi upate pesa hiyo mkate, kula mkate, acha kucomplain, oh, mkate imekuwa expensive. 70 si pesa mingi sana. Tutafute tafute tu hata kama mimi sasa unaona nimetoka kazi yangu. Kakutembeza mayai bwana.
So uambie sasa hivi kuna msimu sasa wa hii terere zimeanza kumea nyumbani. So unaweza ambia kuja na makunia kama 10 upate.
Ah, hizi inafika huku Nairobi kama imekuwa busalia akinye.
Imekuwa
Busalia. Kukua yellow.
Hadi kutoka kwani kwenu ni Uganda?
Kwetu ni Nandi, lakini nakwambia hizi vitu ikifungwa kwa gunia hata kama ni sukuma, cabbage, kitu kama cabbage hiyo inaweza fika vizuri. Lakini sukuma hizi terere hapana, inafika kama imeharibika. Kwanza iwekwe kwa gunia na maji.
Inaoza.
Inaoza haraka sana, inakuwa busali. Nyamaza tu, acha hata kusema vitu mbaya kama hiyo watu wasisikie.
So unasema hii inaharibika ukiweka kwa gunia. So lazima by the way, lazima Nairobi ukiwa hapa mazee, lazima upambane, lazima ung'ang'ane kila wakati mazee. Hakuna mahali kukula bure, hakuna kukaa bure kama nyumbani. Unaambia choto nyumbani. Wakuje Nairobi ama wazidi kukaa nyumbani?
Ah, watu wa ushago Nairobi ni kuzuri, siwezi sema ni mbaya. Juu hata tukitoka ushago tulikuwa tunadhani Nairobi kuna pesa. Huku Nairobi hakuna shamba ya pesa, ni kutafuta. Ni kubaya jo kila mahali, juu hakuna mahali utapewa cha bure.
Haujaambia mtu anaishi kwa airport?
Mtu anaishi kwa airport hata naye anafanya kazi, unadhani ako hapa amepigiwa msumari, anarukaruka hata na yeye huko kutafuta hapa na pale.
Wewe umeambia mtu wa mwenye anafanya panga anapata pesa mingi sana.
Hata huyo mtu hata naye ako na shida za kwake, kama sahii mkate tena, unaona hata naye anaweza kuwa analia side ingine. Sahii watu ni kufanya kazi, si ati vitu zimepanda. Kufanya kazi, pata hiyo pesa, nunua hizo vitu tukule.
Oh, so sasa ni kung'ang'ana mazee. We ni kujipa imani mazee.
Ukiwa na pesa unaweza nunua. Mtu hapendi kufanya kazi ndio utapata ana complain hiyo mkate ni expensive, oh sijui nini. Lakini ukiwa na pesa yako, ingia kwa mfuko yako, chukua mkate yako, enda kwa nyumba.
Ni ukweli mazee. Kama pale unasikia mazee, ng'ang'ana, pambana mazee. Wanaume, kuna wanaume ambao wamekaa tu kwa nyumba mazee, wanasema kazi imeshindikana. Unajua wengi by the way wamejitolea, kazi imepotea Kenya. Mazee kazi imepotea Kenya. So ukiwa pale mazee, kuna tu shikilia tu kazi yenye uko nayo, yenye unaweza fanya, yenye unaona kwamba unaweza fanya ama ni aje mo?
Niwacha nikwambie, mimi kama mimi naweza nikawa advice, kazi Kenya ni mingi. Usingoje kazi ya kuajiriwa. Hata mimi nimekuwa disappointed sana. Naweza kwenda kuomba kazi ya security huko, unapata watu huko wenye wanaandikana security, nataka umpe kitu kidogo, na kitu kidogo ni mwili yako nikuambie. Sasa uachane na hizo, tafuta kitu kama unaona vitu mimi nafanya. Hii ndoo inaweza uza watermelon, inaweza uza ndizi, inaweza uza mayai, inaweza uza uji, inaweza uza hata chai. Tafuta kitu kama hii, fanya kazi. Usiache kusema ati hakuna kazi Kenya. Kazi ni mingi Kenya, niwaambie. Mwache hata kwenda kusumbukana ati mnatafuta kazi ya ofisi. Ofisi mzuri ni hii, nimemaliza kazi yangu mapema narudi kwa nyumba nafanya kazi ingine. Na sijasumbuliwa na mtu, najilipa mimi peke yangu. Sasa unaona aje?
Hii by the way kazi ni mingi mazee.
Kazi ni mingi Kenya, wacha kusema ati watu wamekosa kazi wanakaa kwa nyumba. Ni mtu peke yake afikirie ni nini naweza fanya nipate pesa. Juu ukingojea hii kazi ya kuajiriwa ofisi, unadhani watu wangapi Kenya wanataka kazi ya ofisi?
Ni ukweli.
Ni nani hajasoma mpaka kitabu cha ngapi? Unataka kutafuta kazi, tafuta kazi, anzia hapa chini ukipanda juu. Unaweza tembea tembea hivyo na vitu zako upate mtu akupee kazi tena.
Ni ukweli.
Usingoje ati kwa nyumba kazi inakuja kukutafuta. Kazi ni kung'ang'ana.
So ukiwa pale mazee, hii mayai nimesikia mayai ni shilingi ngapi? Umesema tray kwa Pindi Captain hapa mazee anauza mayai mazee. Umesema shilingi ngapi tray moja?
Mayai tray moja naweza nikakuuzia 430 to 450 hapo hivi. Tunaongea hakuna kukosana mali.
430. Mayai mazee ni 430 tray moja na wewe unapewa hapo 430. Unapewa hapo 430, wewe unaenda kupika, unaanza kuuza. Faida ni mingi sana kwa mayai mazee. Kusugusa tray moja sijui ni mia ngapi hivi, 900 ama ngapi?
Hata 1,000 inawezekana. Unaweza chuna juu unaweza pata hata mtosi ananunua mayai, unaweza mwambia hata mayai ni 30. Na mayai sasa tunauzanga 25 shilling.
Unapata faida yako ya 300. Hiyo umejilipa 300. Hapo umebaki na pesa ingine kama 600. 600 unatoa hiyo ya nyanya nini, unanunua vitu za nyumba hizo ndogo ndogo, usingojee mzee tena sana.
Ni ukweli.
Unajua hata mwanaume ni binadamu, hata naye anafaa kusaidiwa.
Ni ukweli.
Hata naye anachokanga sana. Sasa saa zingine hata unafaa kumwambia, "Baby, relax. Acha nikupikie mayai ukule. Ukuleko baba usikie vizuri."
So wewe imagine ukiwa na shilingi 500, 500 tu peke yake. Uko na mayai tray moja.
Na nyanya na kila kitu.
Na nyanya Gas uko nayo kwa nyumba?
maji tu na chumvi.
Si ati nini kuni utanunua Nairobi? Si uko na gas kwa nyumba?
Eh.
We, wacha ujinga bwana. Tafuta shilingi 600. Hizo 600 ukuja hapa Pindi Kabri akuuzie mayai tray moja.
Enda hapo Githurai nunua matunda, tembeza. Kazi ni mingi, usingoje kazi ya kuajiriwa.
Na matunda ni 200.
Yes. Matunda kwanza, matunda ijae kwa hii ndoo si shilingi 250. Uongeze, ukifunika hivi juu, wekewa huku tumaembe ama machungwa. Uza, wacha kuzunguka huku ukitafuta kazi na kazi ni kujiajiri, my friend.
Manze, hapo I hope umepata ushauri manze.
Kazi ni mingi.
Kazi ni mingi Nairobi manze.
Nyumba ni yako, kazi ni yako, maji ni yako, moto ni yako. Tafuta unga uji, pika uji, weka kwa kibuyu, tembeza. Watu wananunua huku nje, watu wananunua chakula. Vitu kama chakula hata huwezi rudisha kwa nyumba. Mimi naweza nikawa advise mfanye kazi, mwache kusumbuka na ati mnatafuta kazi ya ofisi mnapata, hamuajiriwi. Kazi ni mingi huku Kenya, ama unaona aje wewe?
Mi nimeona hata kuna pato kama baadhi ya chakula manze, nimeona chapo mandazi pale nje manze, ukipika manze, uanze kutembeza, hautafika hata mbali na hizo kama sichaisha. So manze, akili ni yenu manze, platform ni yenu. Shilingi 500 sasa kuokolea maisha, shilingi 600 sasa kuokolea maisha, na nakwambia leo kesho
Shilingi 100 inafanya biashara.
Shilingi 100.
Ukuwe na pesa mingi uanzishe biashara. Fanya biashara na ile kidogo yenye uko nayo.
Kidogo yenye uko nacho manze, anza biashara manze, na utafika mbali manze. Hiyo ni ushauri kwenu kutoka kwa Pindi Kabri, amemwambia manze ukweli. Mimi ningekuwa mimi ndo naongea mngesema eni, wangesema eni, lakini yeye oh, msichana ndiye amejitolea. Na wewe kuna msichana ako kwa nyumba anajipaka tu lipstick, sijui makucha kwa ingine.
Lipstick ni nini?
Hizi vitu za mdomo, hizi marashi ya mdomo. Haujaijua?
Kuna marashi ya mdomo?
Hii inakuanga mpaka mtu anakaa kama amekula mtura mbichi. Hii inakuwa mdomo red. Haujaona hiyo?
Hiyo inakuanga lipstick, si mafuta ya uso na mdomo.
Hapa hiyo inaitwa lipstick.
Eh? Lipstick. Taninunulia siku moja nione lipstick.
Eh, hujaiona hujui lipstick?
Lipstick ni nini?
Hii. Mpaka kuna lip balm, sijui lip balm. Inawekwa kwa mdomo hapo mtu anakuwa amekaa.
Ndio mdomo inakuwa refu.
Hapana, inakuwa red kama imekula mtura mbichi. Hiyo nyama yenye iko na damu. Hapa. Eh, hiyo.
Oh, mi nadhaningi mtu ametoka kumaliza kukula nyama mbichi. Nikiona mdomo ya red.
Hapana, ni ile mambo yao lipstick. Na kuna ingine inakaanga kama amekula sijui hii tabia mbaya hii. Unaona ameweka mafuta mafuta kwa mdomo. Hiyo ni lip balm.
Hiyo inaitwa list balm.
Lip balm.
List balm.
Lip balm.
List balm.
Lip.
List balm.
Ewe lip balm.
List balm.
Eh, hiyo. So unapakanga hapo unakuwa ukitoka hapo nje unaona ni kama sio amekula nini
Inakuwa red.
Inamenyoka. Inamenyoka hivi.
Hiyo inamaanisha ni lipstick pan.
Lip balm.
List pan.
Lip balm.
List pan.
Sawa ni lip lips.
Lip pan.
Eh, hiyo lips balm.
List pan.
Hiyo inakuanga ni kale kunayo. So unaona kuna ingine inakaa kama ya kuweka ina kwa mkono. So unajua ina kwa hii ya mkono ina.
Ya kupaka rangi kwa mkono, ya kupaka wino, ya kalamu.
Eh, hapana, ile ya kununua hiyo ingine. Unatoa kwa kifuniko alafu unaanza kupaka. Hiyo pia hujui?
Kwa kifuniko, hiyo unaweka kwa kifuniko ya kalamu alafu una nini una kulikuli unapaka.
Ah ah. We, kwani hujui ina?
Ina ni ile rabwani ati inameanga kwa mtoni.
Hapana, hiyo unapanga kwa makucha. Kama
Unajua ina ni nini? Ina ni ya kumea kwa mtoni, nikwambie nitakuonyesha huko kwa mtoni.
Eh, na hii ya sasa makucha inaitwa aje?
Kucha ya kupaka huku kwa sikio.
Cutex. Unajua Cutex?
Kuchuta.
Cutex. Cutex.
Oh, huku itachuta.
Cutex yenye huwa unapaka kwa makucha.
Cutex.
Oh, ya kupaka huku.
Eh, hiyo eh.
Inaitwa Cutex.
Eh, inaitwa hiyo Cutex au Cutex hiyo.
Oh.
Eh, inaitwa hiyo. So inakuanga kwa makucha. Sasa unapata wasichana wamekaa tu nayo kwa nini yao kwa TV pale kwa remote.
Sasa hiyo inakuanga hapo kwa remote, ukigusa kwa remote unapata Cutex.
Hapana. Mtu amejipaka.
Najua jirani ako na remote ya kuweka kwa TV hivi ndio TV wake. Naenda kushika nione ikipaka Cutex.
Hapana. Nasema hao wasichana wamejipaka hizo nini, so kazi yake ni kwenda tu pale kufinya TV kuwatch. Nafinya TV yani hafanyi kazi, kazi ni kukaa tu kwa nyumba.
So kumaanisha ukifinya TV Cutex inakupaka.
Hapana.
Eh.
Umeshajipaka already ndio.
Inapakwa wapi huku kwa mkono?
Makucha, kwa makucha hapa.
Eh. Hiyo inaitwa Cutex.
Eh, inaitwa Cutex.
Cutex.
Sasa na wewe unajua ile ya uso nayo.
Ya uso inaitwa aje?
Mtu anakuanga
Yenye mtu amejipaka anakaa ameingia kwa unga ndani na kutoka.
Hiyo hiyo inakaa kama vumbi.
Hiyo najuanga huko kwetu tunaitanga orek chifu.
Ore?
Orek. Eh, hiyo ni mbaya my friend.
Eh.
Hiyo hapana, hiyo inaweza kakufanya hata ukae saitani. Hiyo si ni kama mchanga.
Eh.
Ni kama mtu amechukua mchanga akatengeneza ikuwe smoothie alafu anapaka uso.
Hiyo hiyo eh. Inaitwa Hapana.
Hiyo ni Cutex pato.
Sijui inaitwa
Inaitwa rangi ya ngozi.
Si rangi yangu. Bond. Inaitwa bond.
Bondi.
Eh, bond.
Bondi.
Bond.
Inaitwa bondi. Hiyo ni bondi. Sasa watu wanajipakanga bondi ya kuwe red. Unajua kukua red? We, red.
Eh.
Hiyo ni kukua bondi.
Eh.
Ni kupaka red unakuwa bondi. We Yesu eh. Sitaki kupaka bondi.
Hiyo ni kwa mbaya wakati wa mvua inanyesha unaona mtu anaanza kumomonyoka.
Uso inashuka chini na mvua. Ukipaka bondi.
Eh, hiyo nini inatoka sasa inaanza. Unaona kalifa nguo ya white? Unaona ina turn brown inakaa kama hii sweater.
Inabadilisha mpaka nguo kwa mwili. Jehova, hiyo ndio bondi.
Eh, hiyo.
We.
So unaona watu so unaona watu kama mtu amejipaka hiyo, anakuwa mweupe pe. Unaona amejipaka lipstick hapa, amekuwa red. Unaona mikono mpaka kuna ingine mtu ni mweupe ndani mzungu na si mzungu.
Amepaka bondi.
Hiyo naye kuna nini yake?
Inaitwa bondi.
Eh, hii naye ni ya kubleach. Amejibleach.
Kubleach.
Mm. Kuja hapo kwa kamera.
Kubleach yani Kulamba mkono.
Hapana. Kubleach ni ile unachiwe, kuna dawa ambayo unameza alafu unakuwa mweupe mwili mzima. Lakini sasa shida inakuanga ukiangalia hii mikono inakuanga uko hapa red, hapa black. Hapa red, hapa black.
Oh, Unakuwa nusu nusu.
Nusu nusu nakaa kama cobra. Unajua cobra?
Cobra ni nyoka ya maji.
Hiyo hiyo sasa.
Hiyo nyoka ya maji ni mbaya inamezanga watu. Wewe mimi naogopa cobra. Sasa mtu akikaa cobra unadhani si anastua.
Anakaa hapo hapa ni red, hapa ni red, black, red, black.
Sasa hizo bado ni Cutex.
Eh, hiyo ni sasa ya kubleach sasa. Hiyo ni Eh, si bond.
Inaitwa bondi.
Hiyo ni ya hiyo ingine sasa ya kumeza, ni dawa tu.
No, Kukaa cobra.
Sasa kuna vitu mingi zimekuja.
Unajua cobra kweli cobra inaumanga watu. Hata inameza mtu cobra. Nikwambie cobra si mchezo.
Kama hujaona mtu mwingine ametoboa mpaka ulimi hapa ameweka matata.
Ameweka hiyo bondi bado.
Ameweka nini kipini kwa mdomo. Akifanya hivi kipini.
Sasa hiyo ni kumaanisha
Ati ni urembo.
Oh, Jehova naogopa bondi. Hebu wacha mimi niende kwanza.
Sawa sawa.
Bondi sana.